Mwanamke, nini kimetokea?
2015 nilifanyiwa operation kwa uvimbe tumboni.
Ndio.
Kuanzia hiyo siku, yani sikusikia tena kucheza kitu chochote tumboni kwangu.
Ndio.
Lakini wakati unaombea matumbo nilisikia hapo kitu kimecheza, mpaka nilikuwa nawauliza watu, mbona mimi sichezi mayai tumboni?
Kule tumboni huwa mbona hakuna kinachoendelea? Lakini ndio.
Nawauliza kabisa. Lakini cha ajabu, wakati yuko unaombea matumbo hapa pamecheza sana, hapa chini
Ndio. Kumbe operation ya Bwana imepita.
pamecheza sana, na mpaka sasa hivi nimepona kabisa.
Amefinyanga mtakatifu.
Mwili wangu ulikuwa unawaka moto, yani umeisha kabisa na nguvu.
Asante. Na mwili ulikuwa unawaka moto. Kwa muda gani unawaka moto?
Miezi mitatu.
Miezi 3. Na ile issue ya tumbo ilikuwa ni kwa muda gani?
Tangia 2015.
15 mpaka leo 24. Usikii chochote kwenye tumbo.
Sisikii tena, afu nimesikia mwepesi sana. Nilikuwa nasikia uzito mwilini tumboni, lakini sasa hivi yani nimesikia mwepesi.
Mwepesi. Unaweza ukakimbia kidogo kule.
Na mkamwana wa dada yangu nilikuwa naumwa sana na ile kifuani, ile kilikuwa linanikaba limeisha, nilikuwa sili dagaa, nilikuwa sili maharage.
Lile.
Lakini leo mwanangu kanipikia maharage, nimekula na dagaa.
Tangu ulipoanza kuja umeshapikiwa maharage na dagaa umekula.
Leo nimekula.
Sasa hivi
Wakati nakuja kanisani.
wakati unakuja kanisani
Ndio niliambiwa hospitalini nisile dagaa na maharage. Lakini tangia nimehudhuria mafundisho yako nimekula dagaa na maharage. Na mpaka sasa hivi nasinzia ule umauti wa nikiota na nimelala na kula nani nyama za watu, mara na yani najikuta niko kama msituni na waota watu kabisa wananichukua.
kila kitu. Ndio.
Kwanza nimekanyaga hapo kwenye madhabahu, yani sioti, nalala kabisa mpaka mwanangu ananiambia mama amka.
Amka. Mama.
Unaona, nilikuwa silali, sipati usingizi.
Ameongeza kaneno kazuri, unaona?
Nalala na mafuta yako, nalala nani kichwani.
Yale mafuta yangu na raha yakumbatia. Sasa yametenda kazi. Sasa piga Yesu makofi mazuri. Nashukuru Mungu. Endelea kumpenda Yesu. Amani iwe kwako. Kimbia kidogo nione kama unaweza kwenda. Rudi tena. Kwa spidi, piga makofi tena kwa Yesu. Amani iwe kwako. Yesu anatenda miujiza.